Bwana kama kashuka kiwango sana.
Aziz Ki naweza nikasema kwamba Tanzania haija mfululizo. Ametumia nguvu kubwa msimu wa mwaka jana ya kutengeneza ile nafasi aliyoipata, amepata tuzo nyingi sana. Kwa hiyo usidhani kama na msimu wa mwaka huu anaweza akalifanya lile. Na hata unaona GSM kaongeza hela kwenye ligi. Yaani kinachomkosi kingine Aziz Ki. GSM kaongeza hela Kwa timu zingine, timu zina hela, timu zinasajili vizuri, timu zinakamia mechi.
kwa timu zingine.
Unajua timu ikikukamia hauna pa kumpoza. Kwa sababu hela yeye mwenyewe anayo. Ufadhili wa GSM kifuani na ufadhili mwingine na ufadhili huu ana milioni 800, bilioni 1 na uwezo wa kuwalipa wachezaji. Kwa hiyo tatizo lingine ufadhili, ufadhili tu.
Kuna mchambuzi mmoja alisema kwamba Mwamnyeto ni bora kuliko Chamou Karaboue, ni kweli?
Chamou Karaboue?
Eh, na Mwamnyeto. Mbona umecheka?
Sitaki kumkosea heshima captain. Lakini Chamou Karaboue ni mpya, bado anahitaji kumuona kwenye mechi mbalimbali, kwa sababu Chamou Karaboue amepata nafasi baada ya Abdurazak Hamza kuumia. Ya, kwa kadri tunavyoendelea kumtazama na kuendelea kumtazama captain, tunaweza tukacompare tukapata majibu kamili.
Kumbe Simba inakusikia. Panaondoka mtu anaingia mtu, anatoka watu anaingia watu. Hamza hayupo, Chamou Karaboue anazima fresh.
Anazima tu fresh, si mechi ambazo timu ambazo hazifadhiliwi na GSM. Yaani jibu ni hilo. Zile timu ambazo hazifadhiliwi na GSM zina njaa, wachezaji wao wana njaa, wana mishahara, wana posho. Sasa wanataka nini?
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana. Matu anatia loki jamani, huyu anaenda kuogea hapa, anaingilia hapa, anatokea hapa. Shughuli imeisha. Kwanza ni Kibu bila Haji Manara, Kibu sangetoboa tu fresh.
Kwa hiyo Haji alikataza asifunge.
Sasa Haji Manara sio kwambia anajua unaogea hapa, unajipakia mafuta hapa, unajikungutia hapa, unakaukia hapa, unavalia nguo hapa. Kwa Haji Manara bana, kwenda Yanga ataendelea kututesa sana wachezaji wetu.
Ataendelea kuwatesa
wachezaji wetu kabisa. Na Ateba ameshaingia kwenye fomu.
Steve Desse Mukwala seka refu kuliko goli ambalo liliokoa pointi 3 kwenye mechi ya Mashujaa leo. Amepata chance kadhaa lakini unaona na hajaweka kambani.
Kuna wachezaji ambao quality yao ni ya kucheza Kagera Sugar, KMC, Singida Mukwala hapati namba, unakuja kuja hapa katikati hapa Mashujaa, unarudi Ken Gold, ndio level za Mukwala. Mukwala lile goli nilisema amelifunga kwa bahati nasibu kwa sababu wale Mashujaa tayari walishakuwa na nini? Na pressure. Numbers Isokea ana goli 2, ana assist 2. Sio mbaya, ni nzuri. Lakini kwa michezo 9 ya ligi iliyochezwa mtu kuwa na goli 2 ni za kawaida. Ni goli ambayo kwa mfano Prince Dube akiamka kwenye siku nzuri anaweza akazipiga kwa mechi moja. Shanisoma. Kwa hiyo tuamini tu kwamba ni mchezaji wa kawaida mwenye rank ya kucheza timu ya kawaida, sema amepata bahati ya kucheza timu kubwa.
Zimbwe sasa nafasi yake sasa hivi na yeye mashakani, unaona Valentino Nouma amekuja kwa kasi kabisa, anacheza vizuri.
Valentino Nouma kadi mimi ninavyomsema, unajua mimi ninavyosema wachezaji clip zangu wanazipata. Wana vitu vya kujiongeza. Kwa hiyo mimi nafurahi kumuona vile namba yake naye anapata changamoto kidogo. Unajua hamna kitu kinaboa kwamba mimi ndo gwiji hapa unitoe, ile ni mbaya. Inapelekea mchezaji kufanya makosa mengi ya aina moja. Kwa vile anapopata changamoto akiingia lazima aoneshe quality kubwa.
Nimeona kipindi anatoka Deborah Fernandez ukashika kichwa. Kipi ambacho kilikuwa kinakuadhisha baada ya Deborah kutoka?
Huyu Fadlu Davids atakuja kuua watu. Anamtoa Deborah Fernandez Mavambo. Ile ndio engine ya timu.
Ah bwana.
Haki ya Mungu, ile ndio engine ya timu. Deborah? Ile engine rafiki yangu. Deborah engine, Deborah engine. Kwa sababu Deborah ukimtoa Deborah pale Simba, amemtoa na captain Awesu Awesu. Hebu angalia alivyonyonga wale viungo wachezeshaji. Nikasema basi shughuli imeisha. Nikahisi labda KMC atakuwa ni yule aliyecheza na Yanga. KMC ambaye analeta ushindani, kumbe KMC mwenyewe kaamua aka watoto wa Kinondoni si unajua mambo ya vidole juu. Kaamua liwa leo naliwe. Sitaki shida.
Kwa matokeo hasa pengine labda mbio za ubingwa unaziona zitakuwaje msimu huu?
Hamna, kuna timu zilizofadhiliwa na GSM wewe. Hizo timu nishakwambia hazina njaa. Zilizofadhiliwa na GSM hazina njaa, huwezi kupata matokeo kirahisi vile. Wewe angalia Simba anashinda magoli mengi timu gani? Hamna nembo GSM hapa mbele, wale wana hela.
Kwa matokeo ya leo bahasha
Siwezi kusema ni bahasha inahusika, lakini sina ushahidi kwamba ni bahasha inahusika, lakini KMC kacheza chini ya kiwango.
KMC
kacheza chini ya kiwango, sijasema ni bahasha.
Sina ushahidi, msinifunge jamani. Ila KMC kacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza faulo za makusudi, wachezaji wamelegea. Yaani ukiangalia ile cross alopiga
Aho.
nani, alipiga nani huyu akaenda kufunga kapteni huyu Awesu Shomari Kapombe.
Kapombe.
Umeelewa vizuri? Mbele yake palikuwa kuna beki wa KMC, hakuinua hata mguu kwenda kuzuia. Hakuwa na uwezo kabisa ule mpira wa kublock kwa sababu alikuwa naye, lakini mpira umepigwa na utazama. Kwa unakuja unagundua KMC leo kacheza chini ya kiwango.
Mchome sawa. Kumekuwa na comparison za wachezaji. Watu wamekuwa wakiwalinganisha wachezaji, wengine wamekuwa wakisema kwa mabeki wa kushoto Zimbwe ni bora kuliko Boka kwa sababu ya takwimu.
Yeah, numbers not lying, lakini Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri. Mohamed Hussein wamekuja wachezaji wengi pale Simba wenye namba yake na wameshindwa kumweka benchi. Ni kwa sababu ya uimara na ubora alionao. Football ni numbers. Kwa numbers nani Mohamed Hussein ni bora kuliko Boka. Numbers is not lying.
Asidanganye.
Lakini ukiangalia quality, kama we kocha anzisha mmoja, usikuanza na Mohamed Hussein.
Kwa nini?
Energy ya kupanda na kushuka hana.
Eh?
Energy ya kupanda na kushuka ni pa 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 mara tatu mara nne hawezi. Kwa sababu ni mchezaji aliyetumika sana na amecheza ligi kwa muda mrefu, kwa hata mwili una asili ya kuchoka.
Pin Kamara clean sheet za kutosha, anarejea kwenye namba moja ya magolikipa ambao ana clean sheet nyingi leo.
Ya Musa Kamara hakutani na changamoto na heka heka. Akikutana na zile timu zilizofadhiliwa na GSM anafungwa. We tatizo GSM. Yaani mimi naomba Mungu kama tajiri unanisikia GSM, fadhili ligi yote, timu ziwe zina hela ili tuache kutoa clean sheet za kijinga, tuache kutoa magoli ya kipuuzi, iwe kivumbi na jasho, kivumbi na jasho kweli. So unakuwa timu haina hela, ukiingia uwanjani GSM afadhili ligi, anasaidia kupandisha ligi. GSM akifadhili hii ligi, ligi inakuwa ina ubora. Unaona Simba anamfunga Mashujaa, hadi wewe mwenyewe unasema kweli leo mbungi limepigwa. Zile mechi za aina ile ndio zinapandisha ligi thamani. Kwa GSM akifadhili ligi, umeelewa? Timu zinakuwa zina hela, hawatocheza kama KMC. KMC wanacheza ni watu kama vile wajala babu.
Leo nimeona umeposta wachezaji wanaopata hela ya bure Simba.
Hey, Kibudi wa kwanza, Mukwala wa pili. Yaani wale wachezaji inabidi dirisha dogo tuwape thank you, tuandae timu nyingine.
Lakini Mukwala ndio striker anafunga huyu Mchome.
Anafunga wapi magoli ya bahati nasibu?
Eh?
Yule pale huwezi kumtegemea. Yaani Simba tunahitaji tuwe na maforward kama Ateba wawili watatu, kwamba forward akitoka chuma kinaingia chuma.
Sema shida ya washambuliaji ni kubwa hata Tanzania. Unaona hata Yanga wenzani huku Dube anapata tabu.
Yanga baada ya kuondoka Nasreddine Nabi, umeelewa? Yanga waliandaa mfumo mwingine. Kipindi yuko Nabi, Yanga walikuwa wanacheza kwa kumtegemea Mayele. Falsafa ya Nabi ilikuwa ni wote wanampa mfungaji forward mmoja yule Mayele. Lakini baada ya kuondoka Nasreddine Nabi kuja Gamondi, Gamondi alikuja na mfumo wa wafungaji wawe viungo. Ndio maana unaona Max ana goli nyingi, Pacome alikuwa na goli, Aziz Ki top scorer, lakini ukimwangalia Clement Mzize ana goli chache. Ukimwangalia Musonda ana goli chache. Kipindi kile Kogwede ana goli chache. Kwa hiyo unakuja unagundua muundo wa uchezaji wa Yanga ni tofauti na muundo wa uchezaji wa timu zingine, mfano Simba, Singida na Azam. Zile zinacheza kwa kumtegemea forward wamtengezee nafasi aweke. Yeah. Na ndio maana unaona Mukwala anakosa magoli mengi ya clear, yani yale ya kuplace, kwa sababu wale wote wanamtengezea nafasi, akishinda wenyewe ndo wanaamua.
Aziz Ki msimu.